Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni H Baba. Nadhani tunafahamu kabisa kwamba H Baba bwana sasa hivi amekuwa katika mvutano kwa muda mrefu sana kati yake yeye na Harmonize Konde Boy, na kiukweli ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi mengi sana. Na kwa mujibu wa H Baba bwana, kama unakumbuka vizuri, siku ya jana tulizungumza kuhusiana na kitu ambacho alikisema kupitia kipindi ambacho amepata shavu bwana. Sasa hivi H Baba yupo katika moja kati ya vipindi ambavyo vinaruka katika DSTV huko, na katika kipindi hicho wako watatu, yuko yeye H Baba, yuko Baba Levo pamoja na Mwijaku. Sasa wote hao bwana wamepata hicho kipindi, na katika kipindi hicho bwana ni kwamba H Baba amefunguka kwamba anataka arudishiwe tunzo zake na Harmonize, yani Harmonize amrudishie zile tunzo zake. Na hizi hapa ni tunzo ambazo anazizungumzia H Baba, ni zile tunzo ambazo kipindi H Baba anamsupport Harmonize, kama unakumbuka kipindi H Baba anamsupport Harmonize bwana, alikuwa akimpatiaga tunzo. Kuna kipindi alikuwa anampa tunzo kwamba kama zile tunzo, yani yeye mwenyewe H Baba anatengeneza tunzo and then anamkabidhi Harmonize, na hicho ndo kitu ambacho alichokuwa anakifanya H Baba. Na hii sio kwamba Harmonize ndo alikuwa msanii wa kwanza kufanyiwa hivyo, yani kupewa tunzo kutoka kwa mtu ambaye anamsupport, bali hata Alikiba na yeye pia alishawahi kupewaga tunzo kutoka kwa mashabiki zake na vitu vingine kama hivyo. So zile tunzo ambazo H Baba alizokuwa akimpatia Harmonize, H Baba amezidai, anataka tunzo zake arudishiwe. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya topic ambazo zilitrend sana siku ya jana. Lakini kwa siku hii ya leo bwana ni kwamba H Baba bwana ameibua tena mjadala mwingine ambao umetake over the internet sasa hivi huko mitandaoni bwana. Kiukweli ni moja kati ya mada ambazo zimetrend sana kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza H Baba. Sasa hii issue bwana imekuwa ni nzito. Nataka hapa nikusomee jinsi mambo yalipoanzia. Yani mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, kwa sababu H Baba amekuwa akimzungumzia au akimwandama sana Harmonize this time around. So kwa mujibu wa H Baba mwenyewe kupitia kurasa wake wa Instagram ameandika kwamba bwana, kiukweli alivyoona kafanana na Prince Dully Sykes. Amesema kwamba aliyenyoa huyu ni H Baba. Hii bwana ni picha, nadhani kama unakumbuka kuna ile picha ambayo ilikuwa inamuonyesha Cristiano Ronaldo yuko na Messi. Sasa katika ile picha ambayo yuko Cristiano Ronaldo na Messi, sasa hapa bwana ni kwamba kuna picha watu wakaja wakaedit, kama unavyofahamu kwamba wabongo hawapitwi na jambo, wabongo hawana dogo, wabongo wakiona kitu mitandaoni lazima wapite nacho kivyo vyote vile. So the same thing applies kuhusiana na ile picha ya Cristiano Ronaldo na Messi. Ni moja kati ya picha ambazo ni za kihistoria, hatujawahi kuziona kwa muda mrefu sana wakiwa hawa wawili kwa pamoja kama hivi, inatokeaga mara moja moja sana. Sasa this time around wameonekana wakiwa na hangout, ambapo inasemekana kwamba picha ile ni kwamba watu waliedit lakini hawakuwa pale pale, na hiyo picha ameiposti yeye mwenyewe Cristiano Ronaldo kwa ajili ya kupromote zile bidhaa za Louis Vuitton. So ukiachana na hii yote ni kwamba picha hiyo bwana imetrend sana duniani kote. Sio tu kwamba imetrend huko Ulaya, lakini hata hapa Bongo pia imetrend. Na kutokana na kutrend huko kwa ushindani wa watu wachezaji hawa wawili Cristiano Ronaldo na Messi, basi watu wakaja wakaedit, wakakata pale wakaedit edit wakaweka wakamweka pale Harmonize na Diamond wakiwa wanacheza draft katika ile picha ya Cristiano Ronaldo na Messi. Sasa H Baba akaja akacomment hapo katika hiyo picha ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa anacheza draft na Harmonize akiwa anacheza draft pamoja na Diamond Platinumz. So H Baba akaja akacomment hapa akasema kwamba kiukweli aliyenyoa akafanana na Prince Dully Sykes, ni kwamba mtazame vizuri huyo mwingine bilionea kijana Simba tajiri mtu wa watu mpenda maendeleo ya vijana anajua mpaka anakera, muite Diamond Platinumz kiboko yao official mtani tulia kwanza bilionea kijana anajiandaa kuelekea Qatar alipozuiliwa Nyadundo kwa kukwapua simu ya watu. Afa akamalizia pale ai. So hicho ndio kitu ambacho ameandika hapa H Baba kwamba amemsifia Diamond. Amesema kwamba achana na wewe kijana ambaye amenyoa amefanana na Dully Sykes. Of course unaona ile style ya nywele ya Harmonize inafanana na ya Dully. So hicho ndio kitu ambacho amekipoint out hapo H Baba. And then akaendelea kusema kwamba upande wa pili hapo tunamuona kijana anajua na Simba na vitu vingine kama hivyo, akamdondoshia sifa kedekede Diamond Platinumz. And then huyo mtani ambaye tunafahamu kabisa kwamba mtani ni moja kati ya masupporters wakubwa sana wa Harmonize. Mtani bwana akaja H Baba hapa amemtaja mtani. And then mtani akaja akamjibu H Baba kwamba H Baba poa, usije kurudia tena.
Kwenda pale getini na boxer, sawa? Hicho ndo kitu ambacho mtani alichomjibu H Baba kwamba kama unakumbuka kuna ile tukio ambalo H Baba aliendaga pale Wasafi na boxer akasujudu na vitu vingine kama hivyo. And then H Baba akaja akasema kwamba bwana pole, ile boxer ni ya Nyadundo, nilitoka nayo gang. Nadhani hapa anamzungumzia Harmonize kwamba ile boxer ni ya Harmonize alitoka nayo gang. Alafu akasema kwamba alikuwa ananiazima, anarudisha, ananiazima anarudisha. Alivyompata K akairudisha mazima. Boxer yangu sasa hivi ni nyeusi. Ilikuwa yangu pia aliiba kambani. Kikubwa ni kwamba Nyadundo naombeni sana mumchangie, mumnunulie Nyadundo boxer. Boxer yangu ya draft nimepanga visoda, kazi mnayo. Alafu akaendelea kusema kwamba huko okay. Kitu ambacho amekiandika hapa siwezi kukisoma kwa sababu sidhani kama ni lugha nzuri, lakini ni kwamba hapa inaonekana kabisa kwamba H Baba alikuwa kama vile anamtupia huko, amesema kwamba huko mnajamba jamba tu tulieni, akiwa anamaanisha kwamba Konde Gang wanajamba jamba watulie. So hicho ndio kitu ambacho hapa H Baba ameandika kupitia ukurasa wa Instagram. And then hapa Official Mtani akasema kwamba bwana, ndio maana mimi nawaambiaga kwamba huyu sio Msukuma, huyu Msukuma gani mwenye tabia za aina hii? Ameandika hivyo Mtani. So hiyo ndo topic ambayo ameizungumza H Baba bwana kuhusiana na issue ya Harmonize. Amemsifia hapo Diamond, amempondea Harmonize, amesema baada ya watu kumwambia kwamba asirudie tena kitendo ambacho alichokifanyaga kile cha kwenda kusujudu ofisini kwa Diamond na boxer, akampakazia tena Harmonize kwamba ile boxer bwana ni ya Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Okay, watu wamekuja kuweka maoni yao kiukweli kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna bidada hapa. Kuna bidada hapa anakwenda kwa jina la Jamila 646 amesema kwamba kiukweli mwanamume mzima na akili yako timamu huwezi ukaenda na boxer kulia shida kwa mwanaume mwenzako baada ya kupamba. Kwa kweli huyu sio Msukuma, anawaaibisha wanaume wenye ndevu wote na wasio na ndevu pia. Tabu 5976 amesema kwamba bwana huyu kachanganyikiwa au amechanganya makabila, mshenzi huyo. Wasukuma ninaowajua mimi hawanaga upuuzi kama huo wa uchawa, njaa tu ndio inayomsumbua mshamba mmoja huyo, kafuga mandevu nikazani ana akili, kumbe hovyo kabisa, mjinga mmoja hivi. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Official Koni TZ amesema bwana kiukweli huyu ni mwanaume asiye na akili kabisa. Devi Mlekwa amesema kiukweli kakushinda. Huyo amekuwa na vituko vingi. Huyu jamaa ni kichaa kabisa, achana naye. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba yeye ameenda kutafuta nini huko kibarazani kwa watu, anaitwa Ngwasu the Boss. Kwa mtu hapa anaitwa Bwakila amesema bwana kiukweli huyu jamaa ni masiala, huyu ni kocha wa Kikongo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Diamond amesema kwamba bwana huyu ni wa kwenu, huyu hatumtaki huku Wasafi. Kuna mtu hapa anaitwa James Pangali amesema kwamba bwana wewe una matatizo sana, unasumbuka mno, hebu tulia. Okay, hayo ni maneno ya wadau huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau, na pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.